موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo hii tukiwa tumeingia siku ya 24 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi taufiki ya kuweza kuidiriki siku hii na kuweza kuudiriki mwezi huu wa Ramadhani. Wapo wengi ambao walikuwa na wao wanaiomba taufiki hii, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kuidiriki hii taufiki. Hivyo hatuna budi sote kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islamu, kama ilivyokuwa ada na urfu yetu kwamba katika huu mwezi wa Ramadhani kuanzia siku ya kwanza mpaka leo hii siku ya 24 huwa tunaelezea dua za kila siku na kuzichambua na kuzisherehesha dua hizo. Leo hii kama zilivyo siku nyingine, kuna dua ambayo ni maalumu kusomwa siku hii ya leo. Dua hii ni hii inayosema Allahumma inni as'aluka fihi ma yurdik wa a'udhu bika mimma yu'dhik wa as'aluka tawfiqa fihi li an uti'aka wa la a'sik ya jawada sailin. Ewe Mola wangu haki, nina hakika yangu mimi ninakuomba ndani yake, ndani ya siku hii, ndani ya mwezi huu, lile ambalo linakuridhia wewe. Allahumma as'aluka fihi ma yuridhuka. Siku zote inatakikana katika maombi umuombe Mwenyezi Mungu kile ambacho kinamridhia. Kinachomridhia Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Hili ni swali ambalo mimi na wewe yatupasa tujiulize, kwa sababu tunamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu yale ambayo yanamridhia. Leo hii unapokuja kuulizwa ni yapi yanayomridhia Mwenyezi Mungu, jawabu lake ni lipi? Jawabu lake ni kwamba yale mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuyafanye, ametuamrisha tuyatekeleze, na yale yote ambayo ametukataza tuyaache, basi fahamu kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuyatekeleze, yale yote yanamridhia yeye. Mwenyezi Mungu kama amekuamrisha usali swala tano, hizo ni jambo ambalo linamridhia. Mwenyezi Mungu amekuamrisha usaidie mafukara, ni jambo ambalo linamridhia. Mwenyezi Mungu amekuamrisha ufunge mwezi wa Ramadhani kama huu tuliokuwa nao, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hilo ni jambo linalomridhia, na mengineyo mengi, uende hija, ufanyaje, hayo yote ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu yanamridhia. Basi Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani unamuomba inni as'aluka fihi ma yuridhik. Kwa maana gani? Kwa mantiki ipi? Ni kwamba Mwenyezi Mungu akujalie taufiki, Mwenyezi Mungu akupe uwezo, Mwenyezi Mungu akuzindue kutoka katika kughafilika ulikokuwa nako kunako kupelekea wewe ukamsahau Mwenyezi Mungu, kunako kupelekea wewe ukasahau yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kunako pelekea wewe ukajikuta ndani ya mwezi wa Ramadhani unafikiria kumaasi Mwenyezi Mungu, naudhu billah. Unamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya siku hii ya leo, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, yale ambayo anayaridhia, yale ambayo Mwenyezi Mungu anayahitaji. Kwa hiyo wewe, kuna nukta moja tu ambayo nayo ni muhimu sana. Mtu siku zote unapotaka kufahamu Kwamba je, Mwenyezi Mungu yuko radhi na mimi? Je, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ananiridhia? Lazima urejee katika nafsi yako uangalie, je, wewe unamridhia Mwenyezi Mungu? Na hichi ni kipimo kizuri sana, na si kwa Mwenyezi Mungu tu. Hichi kipimo unaweza ukakitumia hata kwa rafiki yako, bali hata kwa familia yako, kwa mke wako. Ukitaka ujue kwamba mke wako anakupenda, jirejee wewe mwenyewe. Je, wewe unampenda mke wako? Kwa hiyo wewe unapotaka kufahamu, unapotaka kujua kwamba Mwenyezi Mungu je, yuwakuridhia, angalia katika nafsi yako, je, na wewe unamridhia Mwenyezi Mungu? Utakapoona kwamba wewe humridhii Mwenyezi Mungu, unatarajia nini Mwenyezi Mungu akuridhie? Mwenyezi Mungu amekuamrisha uswali, huswali; ufunge, hufungi; utoe zaka, hutoi zaka, Usaidie mafakiri, huwasaidii; ufanye hivi, unataraji Mwenyezi Mungu akuridhie? Lau kama ungekuwa unamridhia Mwenyezi Mungu, basi ungeyafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Kwa hiyo katika siku hii ya leo, katika hii dua hii ya leo, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba yeye atujaalie, tunamuomba Mwenyezi Mungu yale ambayo yeye anayaridhia. Na vile vile wa a'udhu bika mimma yu'dhik, na vile vile Mwenyezi Mungu nataka hifadha kwako wewe kutokana na kile ambacho kinakuudhi, lile jambo ambalo linakubughudhi, lile jambo ambalo hulipendi. Mwenyezi Mungu, mimi naomba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ndani ya siku hii ya leo, uweze kuniapushia jambo hilo. Mwenyezi Mungu hapendi umuasi, basi unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushie na kumaasi. Hapendi useme urongo, hapendi usengenye, hapendi ufanye zinaa, falnaudhu billah, hapendi vile vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza katika Qur'ani ni mambo ambayo yanamuudhi. Basi ndani ya siku hii, katika mwezi huu wa Ramadhani, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe hifadha na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Katika hadithi Al-Imamu Al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba inna Allaha harrama aljanna ala kulli fahashin badhi'in qalilil hayai la yubali ma qal wala ma qila lah. Angalia, Mwenyezi Mungu kila mtu ambaye ni muovu kwake yeye pepo ameiharamisha. Mtu ambaye hana haya, hana aibu. Unajua, yani imefikia hatua katika ulimwengu huu wa leo mpaka mtoto wa kike anamchukua mwanaume anayezini naye, naudhu billah, anaenda kuwatambulisha wazazi wake. Akifika anakuambia mama, baba, he is my boyfriend. Mister, na we huna aibu, umeongozwa na binti, unafika pale unatambulishwa tu ni boyfriend wangu. Au kijana wa kiume, mwanamke ambaye anafanya naye uzinzi, anamchukua anampeleka kwa wazazi wake, anakuambia she is my girlfriend. Qalilul haya, aibu zimeondoka, watu hakuna aibu tena katika huu ulimwengu. Kwa sababu gani? Kutokana na maasi ya kukithiri. Mwenyezi Mungu mtu wa namna hiyo anamchukia. Na ndio maana katika riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Alhayau minal iman, haya aibu ni katika iman. Ni kwa nini mtu unafikia unakuwa na maasi mpaka aibu, mshipa wa aibu unakuondoka? Kwa hiyo Al-Imamu Al-Kadhim anasema kwamba Mwenyezi Mungu pepo ameiharamisha kwa kila mtu muovu. Qalilil haya, mtu ambaye ni mchache wa haya. La yubali ma qal wala ma qila la, anapotaka kuzungumza wala angalii ni kitu gani amekizungumza, ni matusi anatokana, ni fitina anatoa, ni jambo gani anafanya, aslan haogopi, hajali chochote, na hata mumfanyie lolote yeye wala maqila la, haogopi. Apotelea mbali, waseme watakavyosema.
Mtu wa namna hiyo Mwenyezi Mungu anamchukia kwa sababu mshipa wa aibu hana. Katika kipengele cha mwisho cha dua hii unasema, unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia wa as'aluka tawfiqa fihi li an uti'aka wala a'sika. La ilaha illa Allah. Moja ya vitu muhimu, na hii nukta ningependa kuiashiria, moja ya vitu muhimu ni kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki. Na katika dua hii ya leo tunajifundisha kitu chengine kwamba taufiki bora ambayo mwanadamu anatakikana muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ipi? Ni kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki akujalie wewe uwe ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na wala usiwe ni mwenye kumuasi. Wa as'aluka tawfiqa fihi li an uti'aka wala a'sika. Ndani ya siku hii ya leo Mwenyezi Mungu ninakuomba taufiki niwe ni mwenye kukutii wewe na wala nisiwe ni mwenye kukuasi wewe. Kwa sababu gani tunaomba taufiki hii kwamba tuwe ni tuwe ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu? Sisi ni wanadamu, sisi tuna taksiri nyingi, hatujifahamu. Katika riwaya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, riwaya ambayo anaipokea Abdullah ibn Mas'ud, Mtume Muhammad anasemaje? Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta la yakuna bainaha wa bainahu illa dhiraa. La ilaha illa Allah. Mwanadamu katika maisha yake yote anafanya matendo ya watu wa peponi, anamcha Mwenyezi Mungu, anaswali, anafanya kila jambo, yani matendo yote ya watu wa peponi. Mtume anasema hatta la yakuna bainaha wa bainahu illa dhiraa, kati yake yeye na pepo inabakia dhiraa moja tu ili aingie peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli nnar fayadkhulu nnar. La ilaha illa Allah. Anakengeuka yule mtu, anaanza anafanya matendo ya watu wa motoni, anaingia zake motoni. Na kinyume chake anasema wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu amala ahli aljanna fayadkhuluha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tawfiq. Unakosa tawfiq, mtu unafanya matendo, unamcha Mwenyezi Mungu, mpaka zile siku, yani mwenyewe hujielewi, kumbe ndio siku zako za mwisho za kufariki, unamkufuru Mwenyezi Mungu. Israeli na yeye anakuja anachukua roho yako pale pale, ndugu yangu, unaiaga dunia. La ilaha illa Allah. Zahama yote uliyoifanya imeenda bure. Umeona? Kwa hiyo mja anafanya muda wote anashughulika na ibada, lahadha ya mwisho kabisa anamshirikisha Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah. Shirki inaondoa, inabatilisha amali zake zote zile alizozifanya, huyo anaingia zake motoni. Mja muda wote anakuwa ni mcha Mungu, anamuogopa mwenye, anafanya ibada, anasaidia mafukara, anafanya mambo mema, lahadha ya mwisho kabisa anaritadi. La ilaha illa Allah. Irtidadi inapomosha zile amali zake zote, anaingia zake motoni. Kwa sababu gani? Taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika dua hii unasema wa as'aluka tawfiqa fihi li an uti'aka wala a'sik. Na vile vile riwaya inayofanana na hii ikipokelewa na al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema innal abda ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta la yakuna bainahu wa baina aljanna illa shibraini, yani mpaka kati yake yeye na kati ya pepo zimebaki shibiri mbili tu, shibiri mbili aingie peponi. Yudrikuhu shaqa, uovu unamjaa, fayudkhiluhu Allahu nnar, Mwenyezi Mungu anamwingiza motoni mtu huyo. Hivyo taufiki katika taa ni kitu kizuri, ni kitu cha muhimu ambacho inatupasa sisi Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atujaalie taufiki katika taa, katika kumtii yeye. Wa as'aluka tawfiqa fihi li an uti'aka wala a'sik ya jawada as-sa'ilin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.